Mkoa wetu wa Katavi ni mkoa ambao unategemea kilimo kwa asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo niwatake wakuu wa wilaya wakasimamie kikamilifu swala zima la kilimo. Bila kilimo katika mkoa wetu wa Katavi, maana yake ni kwamba tunataka kuleta mgogoro wa kiusalama. Kwa hiyo mkasimamie. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha uvunaji wa mazao mbalimbali ambao unaendelea. Mkasimamie kuhakikisha kwamba yale mazao ambayo yamewekewa utaratibu na serikali. Kwa mfano kuna mazao ya kuuza ndani ya vyama vya msingi, kwa mfano mazao ya pamba, mazao ya tumbaku na mazao mengine. Mkasimamie kuhakikisha kwamba utaratibu ule na miongozo iliyowekwa na serikali inazingatiwa kwa asilimia 100. Mhakikishe mnalinda maslahi ya wakulima. Mahali pengine tumeona wakulima wamedhulumiwa, wakulima wamepewa bei tofauti na zile ambazo zimepangwa na serikali, lakini wakulima kuna baadhi ya maeneo wamepeleka mazao yao na hawakulipwa fedha, na huku fedha zikiwa zimeshatolewa kutoka kwa wanunuzi na kuingizwa kwenye vyama vya msingi. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi muafaka kabisa cha kuhakikisha kwamba mnasimamia mavuno, mauzo ya mazao yote ya kimkakati na mazao mengine ya chakula ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wakulima, haki katika bei, haki katika vipimo, lakini kuhakikisha utaratibu uliowekwa na serikali na uliokubalika unaendelea kuzingatiwa. Msisite kabisa kuchukua hatua kali za kisheria kwa viongozi wa vyama vya msingi ambao mtabaini kwamba wanatumia madaraka yao vibaya kuwanyonya Watanzania, kuwanyonya wakulima. Limekuwepo tatizo la migogoro, wafugaji kuingiza mifugo kwenye misitu au maeneo yaliyotengwa kisheria, lakini pia mwingiliano katika mashamba na kupelekea kuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji au wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Niwatake hili mkalisimamie kikamilifu. Mahali ambapo kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya wafugaji, mhakikishe maeneo hayo yanatumika kama yalivyotengwa na kuhakikisha kwamba wafugaji wanazingatia kuendelea kufuga katika maeneo hayo ambayo ni mahususi kwa ajili ya ufugaji. Lakini maeneo yale yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi, kuhakikisha kwamba uhifadhi ule unaendelea kulindwa na unaendelea kuhifadhiwa na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini pia kwa kuzingatia haki za binadamu. Kwa hiyo hatutahitaji tena kusikia malalamiko ya wakulima na wafugaji au wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, na huku mkiwa mpo na mko imara, mkayamalize hizi kero ambazo ziko ndani ya uwezo wenu, ndani ya wilaya zenu, mzimalize zote, tusiendelee kuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji.